Visiwani Zanzibar ambapo tumeshuhudia tukio kubwa la Fountain Gate Schools kuingia ubia na timu ya JKU.
Kushirikiana na Jeshi la Uchumi la Kujenga Uchumi kwa maana JKU pale Zanzibar umekuwa ni ushirikiano wenye tija hasa hasa kwa pande zote mbili.
Ya Fountain Gate Sports Academy. Tumeona jana pia ziara kubwa ilifanywa na senior team katika shule za Fountain Gate.
Unajua, ndani ya Fountain Gate Academy miongoni mwa sehemu kubwa ambayo watu wanaitazama sana
Borussia Dortmund ambayo mpaka sasa hivi mshambuliaji wake kutokea pale taifa la Equatorial Guinea Serhou Guirassy akiwa anaongoza top scorer pale akiwa na mabao almost
ambalo anatokea Equatorial Guinea ambao sisi tuliwaondosha kwenye kufuzu AFCON, tukadili nao vizuri kweli kweli.
AFCON na yeye akiwemo.
Kina bwana kina Job, kina Dickson Job, kina Baka siku hiyo walikuwa wanatembea naye mguu kwa mguu.
Walizima sana maji.
Na of course ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatunyima sana usingizi wa Tanzania. Huyu mwamba atatuacha salama kweli, atatuacha salama inakuwa kuwaje? Lakini tunashukuru Mungu, vijana walifanya homework nzuri sana.
Siku nyingine tulivu popote ulipo mtazamaji wa FGA TV, karibu sana katika Sports Recap ya FGA TV, tujuzane taarifa zote za kimichezo ambazo zimejiri kutoka hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ilivyo ada, basi tunakutana kila siku kupeana taarifa zote ambazo zimejiri au zimechomoza duniani kote, na kubwa zaidi kwa hapa nyumbani tutagusia taarifa ambayo inahusu Fountain Gate Schools ambao wao wameingia ubia na timu ya JKU kutokea pale visiwani Zanzibar. Tutaliangazia hili kutakuwa na faida gani hasa kwa pande zote mbili, lakini pia huko barani Ulaya tutagusia performance kubwa kabisa ya top scorer wa UEFA Champions League na nyota wa timu ya taifa ya Equatorial Guinea Serhou Guirassy mpaka sasa hivi akiwa na mabao takriban 10. What a performance, tutaigusia hii kiundani zaidi. Mimi naitwa Victor Lusega, nipo na Kipo Benedicto ambaye yeye atahakikisha hichi ambacho tutakijadili atakupa uchambuzi barabara. Karibu. Rasmi tuanze uchambuzi wa taarifa zetu za kimichezo kutokea hapa nyumbani, tukianzia pale visiwani Zanzibar ambapo tumeshuhudia tukio kubwa la Fountain Gate Schools kuingia ubia na timu ya JKU kutokea pale visiwani Zanzibar. Tuligusia hili Kiepo, pengine hili linaweza likaleta tija gani katika football ya Tanzania?
Cha kwanza tutoe hongera zetu kwa Fountain Gate Academy ambaye mara kadhaa imekuwa ikifikiria namna ya kutafuta fursa nzuri na kuwashirikisha wadau, ukizingatia yenyewe ni taasisi kubwa ndani yake pia ina upande ambao inadili na football, lakini kuna upande ambao inadili na elimu, kuna upande ni business. Kwa ndani yake pia wameona kuna fursa ya kuweza kushirikiana na baadhi ya watu ili at least tuweze kushare yale ambayo wao wanayo. Kushirikiana na Jeshi la Uchumi la Kujenga Uchumi kwa maana JKU pale Zanzibar umekuwa ni ushirikiano wenye tija hasa hasa kwa pande zote mbili. Miongoni mwa makubaliano ambayo yaliwekwa ni Fountain Gate Schools kuwa wadhamini rasmi wa klabu ya JKU, na tumeona zile jezi zao sasa ziko printed.
JKU.
Jana walicheza michezo ya kwanza wakiwa na ile Fountain Gate Schools hapa. Kwa ni kitu ambacho pia ni fursa kwa Fountain Gate Schools kuendelea kujitangaza na yes, of course.
Lakini wanasemaga nyota njema huanza asubuhi, wakashinda katika ile game.
Yeah, of course wakashinda katika huo mchezo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, biashara imeenda vizuri. Lakini miongoni mwa makubaliano mengine ni Fountain Gate Sports kuwasaidia JKU kuwa na timu yao ya mpira miguu kwa upande wa wanawake. Unajua ukitaja miongoni mwa taasisi Tanzania zenye misingi imara kwenye soka la wanawake, basi huwezi kushindwa kuitaja Fountain Gate. Kwa hiyo imekuwa na misingi imara sana kwenye kutengeneza timu za wanawake.
Fountain Gate.
Kwa hiyo wamekwenda na uongozi wa JKU wamekaa chini, wamekubaliana watawasaidia katika kuhakikisha kwamba wanawasimamia na wanaongoza kwenye kuandaa timu ambayo ya wanawake ambayo iko imara na iko bora, ambayo inaweza kuofa ushindani pale ambapo itaanza kufanya kazi. Kwa miongoni mwa hayo ya makubaliano. Lakini makubaliano mengine ni kuruhusu sasa vijana kutoka bara na visiwani pia kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kushare yale mazuri baina ya taasisi hizi mbili. Kwa hiyo itakuwa ni chance kwa vijana ambao wako produced ndani ya Fountain Gate Academy wakaenda kupata chance JKU, lakini vijana wa Zanzibar pia wakapata nafasi huku bara kupitia Fountain Gate.
Huko bara.
Kwa ni mradi ambao utakwenda kuonekana wenye faida kubwa sana kwa siku za usoni. JKU wao wanachotaka ni support kubwa kutoka ndani ya Fountain Gate. Hadi kuja mikataba imesainiwa, hadi kuja kutangazwa, bila shaka.
JKU waliridhika pengine na ofa ambayo Fountain Gate walikwenda nao mezani ili kuwashawishi kwenye kuweka nini mashirikiano.
Iliwekwa mezani.
Tunafahamu JKU na Fountain Gate wamekuwa na mahusiano mazuri. Kumbuka hapa katikati walifanya dili nzuri sana la bwana mdogo Abdi Shehe ambaye aliondoka JKU na magoli 8, yuko ndani ya Fountain Gate FC.
Hata kwenye kuchukuliana wachezaji.
Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kitakuwa kizuri sana kwa siku za usoni. Yeah.
Sawa, lakini pia tumeona kwa sasa hivi Fountain Gate Schools ni miongoni mwa taasisi ambazo zinafanya vizuri sana. Unadhani kwa kuwa sponsor wa JKU inaweza ikaboost kwa kiasi gani ligi ya Zanzibar?
Yeah, unajua kwenye mpira wote duniani sponsors wana kazi kubwa sana, na kazi yao kubwa mara nyingi huwa inakuwa ni kuhakikisha timu zinakaa katika level ya ushindani. Yeah, unajua kuna baadhi ya timu sisi huku bara tunaweza kusema asante sana Azam Media ambao at least kila timu kila mwisho wa mwezi wanapata some amount of money ambayo inakuja inawasaidia kwenye kuendesha timu zao.
Team.
Lakini unaweza kusema huku kwa bara pia unakuta hata timu ile ambayo inafanya vibaya bado kuna kakampuni kapo pale kama invest. Kwa ni kitu ambacho kwetu ni kizuri sana huko bara. Zanzibar tofauti kidogo. Licha ya ligi yao kuwa ni ligi ambayo imetoa vijana wengi sana ambao wanafanya vizuri huku bara pengine na mataifa mengine, lakini kulikuwa hakuna udhamini ule mkubwa kwenye ligi yao, na ndio maana wao wanaona kucheza bara huku ni bahati sana. Mchezaji wa kutoka Zanzibar kucheza bara kwake anaona ni kitu kikubwa sana, na wachezaji wakitoka Zanzibar kuja kucheza huku ni watu wa maana sana.
Kama kapiga hatua hivi. Wanakiwasha kweli.
Angalia bwana mdogo pale Lanso KMC ni beki moja kwa maana kwelikweli, ana performance nzuri sana. Kwa miongoni mwa maeneo ambayo Zanzibar wamebarikiwa ni kutengeneza wachezaji ambao wana vipaji vikubwa. Lakini the question is, baada ya kuwatengeneza vipaji vikubwa wanakwenda wapi? Bara imekuwa ni sehemu ya kuvuka. Lakini kwa nini sasa ligi ya Zanzibar isikae kwenye ushindani kiasi kwamba hata wachezaji wa bara wakatamani kwenda kucheza? Unajua mchezaji wa bara kwenda kucheza Zanzibar inakuwa ni kwenda kujitafuta ili ajipate.
Kujinoa.
Kwa sasa kwa hii hali ya udhamini itaboost ushindani hata kwa JKU. Kama kuna sehemu panahitaji msaada wa kifedha nini na vitu vingine kama hivyo, itaboost ushindani na hata pia kwenye registration ya wachezaji maybe itafanyika usajili ambao utawaridhisha wao na kwenda katika njia ya ushindani. JKU ni miongoni mwa vilabu vyenye historia kubwa pia kwenye mpira wa Zanzibar. Kwa nadhani ni wakati sahihi na namna ambavyo taasisi hizi zinashirikiana, mwisho wa siku kutakuwa na impact kubwa ya maendeleo baina ya pande zote mbili.
Sawa, basi na kwa taarifa yetu katika taarifa nyingine, lakini tukisalia katika Fountain Gate Sports Academy. Tumeona jana pia ziara kubwa ilifanywa na senior team katika shule za Fountain Gate Schools ambazo zinapatikana hapa Mlimwa C. Wachezaji wakishare ideas na wanafunzi, lakini pia na baadhi ya viongozi. Tuligusia hili pia. Unadhani hii inaweza ikaleta tija gani hasa sasa kwa wanafunzi ambao wao wanaaminia katika football na vipaji vyao ambavyo wanao?
Yeah, of course unajua ndani ya Fountain Gate Academy miongoni mwa sehemu kubwa ambayo watu wanaitazama sana basi ni Fountain Gate FC ambayo kimsingi ndio timu ambayo timu kioo kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Mpaka sasa iko nafasi ya 10 baada ya kukusanya alama takriban 22. Kwa hiyo ukiangalia historia inavyozungumza, kuna watoto wengi sana ambao wamepitia hapa Fountain Gate Academy wakakuzwa kutokea chini. Miongoni mwao ni Sadiki Ramadhani. Bila shaka tutamsikia pia akizungumza namna ambavyo ana feel ile hali ya kupita ndani ya Fountain Gate.
Ramadhani.
Kwa hii hali inatudhihirishia na inatupa thamani kwamba kumbe ndani ya Fountain Gate kuna baadhi ya jitihada kubwa ambazo watu walizifanya kuhakikisha kwamba vijana hawa wanakuwa. Wakikuwa wanaenda wapi? Fountain Gate FC iko pale inacheza ligi kuu na ndio top level ya ushindani kwenye soka letu hapa Tanzania. Kwa watoto wanaocheza hapa kwenye timu mbalimbali za vijana, timu za watoto, wao kule wanakuwa kama kioo cha bahati mbaya tu au nzuri. Selemani Mwalimu ameondoka kwenda Morocco. Angekuwepo last time amekuja hapa, uliona namna ambavyo watoto walikuwa wanahangaika na Selemani Mwalimu. Yaani wanavutiwa na kile ambacho anakifanya. Lakini umeona jana pia baadhi ya watoto wali express kwamba John Nobo ni mtu ambaye anawavutia namna ambavyo anacheza anadaka golini, lakini uliona watoto wanahangaika na Raul Makame, beki. Kwa hiyo ile hali inaweza kuboost na vijana hapa wakaona hapana, kama kaka zetu hawa wapo ndani ya Fountain Gate wanacheza kwa ligi kuu NBC Tanzania bara, kumbe hata mimi huko chini naweza nikafight, naweza nikapata nafasi, na ni rahisi sana kwao Kucheza hapa na kupata nafasi kupitia Fountain Gate FC kwa sababu ndio sehemu ambayo wanaweza kuonekana kirahisi.
Tayari kuna daraja.
Umeona, kwa mfano kwenye timu ya vijana leo kuna connection nzuri kati ya makocha wanafundisha timu za vijana hapa na makocha wa timu ya wakubwa.
Wa senior team.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kusema kuna kijana yuko pale high school, mbona anacheza vizuri? Hebu tu na high school ukienda kuangalia kuna vijana wengi wanafanya vizuri. Umeona, wanacheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo inaweza ikawa rahisi na inaweza ikawa nafasi kubwa kwao kuhakikisha kwamba wanaweza kupambana na mwisho wa siku kuwashawishi makocha wa timu ya wakubwa kuweza kuwapandisha. Kwa nadhani ile inaenda kuboost moja kwa moja mapambano ya wachezaji. Yeah.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tuhamie katika uga wa kimataifa kuangazia taarifa nyingine za kimichezo kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tukisalia katika klabu ya Borussia Dortmund, tumeona mpaka sasa hivi mshambuliaji wake nyota wa timu ya taifa ya Equatorial Guinea. Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tuhamie katika taarifa nyingine kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, tukiangazia tukisalia katika klabu ya Borussia Dortmund ambayo mpaka sasa hivi mshambuliaji wake kutokea pale taifa la Equatorial Guinea Serhou Guirassy akiwa anaongoza top scorer pale akiwa na mabao almost 10 akifuatiwa na Robert Lewandowski. Unaweza kusema huu ni miongoni mwa Afrika ambao wanaonyesha ushindani sana katika ligi za UEFA Champions League mpaka sasa hivi.
Yeah, alafu kikubwa ambacho kinavutia ni taifa ambalo anatokea Equatorial Guinea ambao sisi tuliwaondosha kwenye kufuzu AFCON, tukadili nao vizuri kweli kweli.
AFCON sasa hivi. Na yeye akiwemo.
Wali kina bwana kina Job, kina Dickson Job, kina Baka siku hiyo walikuwa wanatembea naye mguu kwa mguu.
Walizima sana maji.
Na of course ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatunyima sana usingizi wa Tanzania. Huyu mwamba atatuacha salama kweli, atatuacha salama inakuwa kuwaje? Lakini tunashukuru Mungu, vijana walifanya homework nzuri sana ya kumkaba Guirassy ambaye amekuwa na wakati bora sana kwenye kufunga. Ni miongoni mwa striker ambao hawana mbambamba. Na ukiangalia hilo kwa sababu yeye ndo kwenye ile AFCON qualifier, yeye ndo top scorer akiwa na magoli 6. Sijui umenielewa. Kwa huo ukali wake haukuwa wa bahati mbaya, bali ulikuwa ni ukali ambao unasababishwa na kile ambacho amekuwa akikifanya mara zote. Yes, tumemwona ndani ya Borussia Dortmund ambao pia bado wamefuzu, wapo katika hatua inayofuata ya michuano ya UEFA, na namna ambavyo amekuwa akiscore, bila shaka simuoni kama msimu huu anaweza akadumu ndani ya Borussia Dortmund. Bila shaka dirisha kubwa, kuna biashara kubwa tu inaweza kufanya, na uzuri wa Borussia Dortmund huwa hawajiulize.
Kuna vigogo atamng'oa.
Yaani wewe ukiwa na pesa yako tu mfukoni, unang'oa mchezaji, unasepa naye.
Mapema.
Kwa hiyo inatupa taswira ya kwamba wapo Afrika wengi ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye michuano mikubwa barani Ulaya. Sisi tunazungumza leo msimu huu kwa Guirassy, lakini unamkumbuka Lookman alichokifanya kwenye msimu mzima uliopita kwenye Europa.
Fanya mapinduzi makubwa sana.
Unaona alimshangaza Xabi Alonso na Leverkusen yake, akashangaa kitu gani kimenikuta, lakini Lookman alikwenda akawafundisha Leverkusen namna nzuri ya kucheza fainali. Kwa alikwenda akafunga hat-trick kwenye fainali, akaja akatoa kombe la Europa. Kwa kwangu mimi nasema kwa namna ambavyo Waafrika wengi ambao wanakwenda kucheza bara la Ulaya, wengi huwa wanakuwa ni watu ambao ukisikiliza historia zao huwa wanasema tumetoka katika mazingira ambayo watu wengi wanahitaji msaada kutoka kwetu.
Magumu.
Kwa yeye, unajua sisi Afrika ni tofauti kidogo. Kwa mfano Victor, leo ukifika ukifanikiwa, sio mafanikio yako binafsi, mafanikio ya kijiji. Kwa hiyo hata kesho ukirudi kijijini, kuna watu, kuna nyumba zaidi ya 10 kwenye kijiji zinategemewa ujio wako wewe.
Sahihi. Wanakuwa proud.
Ndio Afrika jinsi tulivyo. Kwa hiyo ukizungumza kwa mfano Sadio Mane amejenga hospitali, amejenga shule, amejenga msikiti pale Bambali, Senegal. Yeye mafanikio yake sio ya kwake binafsi, na ndio maana huwa inatoa taswira halisi ya wao kupambana. Sio rahisi kuweza kuwa pia top scorer mbele ya wachezaji top class player kama Robert Lewandowski, kama alivyo Kylian Mbappe.
Mbappe.
Of course ni kitu ambacho anapaswa kupewa sifa, na hii inatupa nafasi sasa ya kuona kwa wale wa Afrika ambao wanatamani kwenda kucheza barani Ulaya, inakuwa hapa nguvu ya kuona kumbe wanaweza kucompete na kuonyesha ushindani dhidi ya hawa wachezaji wa mataifa mengine.
Sawa, basi na kwa taarifa nyingine pia tuhamie, bado tukisalia katika lile lile bara la Ulaya. Tumeona mpaka sasa hivi tukisalia katika klabu ya Real Madrid, Kylian Mbappe kwenye karia yake akiwa amechangia mabao takriban 501. Lakini issue inakuja kwamba kwenye umri ambao anao miaka 26 mpaka sasa hivi, na watu kwa sasa hivi wanawatazama wale magoti wawili, namaanisha Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi, ambao Messi kwa umri wake wa miaka 26 alikuwa na almost mabao 480 Hivi.
Mm.
Na Cristiano Ronaldo kwenye umri wake wa miaka 26 alikuwa na mabao 304.
Mm.
Mbappe mpaka sasa hivi ana mabao 501.
501.
Sasa swali ni kwamba unadhani Kylian Mbappe anaweza akafanya mapinduzi makubwa ambayo yamefanywa na hawa magoti wawili?
Hofu yangu kubwa kwa Mbappe ni kudumu, yani kwa maana ya sio kudumu kwenye kiwango.
Consistency.
Kwenye kiwango anaweza kadumu muda mrefu, lakini kama hatapatwa na majeraha, lakini pia kama ataweza kuvumilia kucheza mpaka umri wa Cristiano leo aliokuwa nao miaka 40. Of course wengi walipofika miaka 33 hapa walisalenda, wakaona hey, hii inatosha, wakanawa maji wakaondoka.
Anza kugive up.
Lakini leo yes, inataka lakini mwili unakataa, unarusha mguu kabisa, unaona kabisa yani huu maana kwa mfano leo Cristiano watu wanasema ile pale Cristiano kwenye miaka yake 30 20 hivi ilikuwa ni kamba ile.
Kuna muda yani akili inataka lakini umri unakugomea. Kwa kamba hiyo.
Kwa mwili unamkataa ili hali akili inataka kufanya. Kwa hiyo hofu yangu ni kama atadumu kuweza kucheza. Unajua unamzungumza Cristiano Ronaldo leo anatafuta magoli 1000 akiwa na miaka 40. Unaona wengi walipofika miaka 30 na hapa wakaona hapana, haiwezi, hatuwezi kwenda tena, waka cancel mwendelezo wao, wakaendelea na shughuli zingine.
Kasarenda.
Lakini kwa namba ya magoli Mbappe amekuwa na magoli mengi sana na hii inatupa tafsiri kama kuna kiumbe ambaye hasemwi kwenye contribution ya mabao basi ni Kylian Mbappe, lakini hataweza kuja kuwashangaza sana katika siku za usoni kama ataendelea kudumu.
Mbappe.
Anaweza akawa na rekodi kubwa ambayo huku hawa nyuma wanaweza kupitia wakati mgumu, yale yale ambayo yaliwakuta kina Neymar, yale yale ambayo yaliwakuta wachezaji kama kina Eden Hazard walizaliwa kwenye kizazi cha Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. At least Mbappe yeye kwa sasa anaweza kuwa na faida kwa sababu kama ameshaondoka kwenye soka la ushindani.
La ushindani.
Kwa hiyo naamini anaweza kuwa na faida ya kuendelea ya kushindana. Kwangu mimi naona na nafasi zaidi ya kuweza kuofa na kuweza kufunga zaidi na kutengeneza rekodi kubwa zaidi katika umri wake miaka 26 sio kitu kidogo, kwa sababu hata hawa ambao tunasema leo Cristiano anakimbilia rekodi ya magoli 1000 katika umri wa Mbappe alikuwa na magoli 300 tu. Mbappe kaenda zaidi kafunga magoli 200 zaidi yake. Lionel Messi alikuwa na magoli 400 tu, magoli 100 zaidi yake.
Zaidi yake kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo sio kitu kirahisi, ni kitu kikubwa sana ambacho Mbappe anacho kwenye rekodi zake, na ni wakati ambao anaweza akapush zaidi na mwisho wa siku anaweza akawa katika position nzuri ya kuweza kutengeneza rekodi zaidi.
Sawa, basi na kwa taarifa yetu tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku hii leo. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye umeendelea kutuaminia sisi FGA TV kuwa chimbo lako bora kabisa la kukupa habari zote za kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na nataka nikwambie tu kwamba huu ni mgodi, tunatakiwa tuvune wote kwa pamoja haya madini yote ambayo tunayapata kupitia Recap. Mimi naitwa Victor Lusega, nilikuwa na ndugu yangu Kipo Benedicto ambaye yeye amekupa uchambuzi wa haya yote ambayo tumeyajadili katika siku ya hii leo ya Jumamosi. Nikutakia wakati mwema na siku njema. Bye bye.